Kutoka Kigoma anaitwa Mgambo, amekuja kufanya fujo mjini. Lakini pia kuna ujio wangu mimi, tamthilia yangu mpya inakuja. Kwa hiyo kuna vitu kama viwili.
Yeah. Lebo ina jina ama inakuwaje? Au ni Pimbi Empire?
Inaitwa Pimbi Empire. Pimbi Empire.
Pimbi Empire inahusisha na nini na nini?
Pimbi Empire inajihusisha na masuala ya filamu, tamthilia, lakini kwa sasa tumeanzisha lebo ya mziki. Kwa hiyo tutakuwa tunasimamia wasanii wa mziki na tayari tumeshakuwa na wasanii wawili. Tunaye Mgambo ni Hela ama Mgambo Sound, lakini pia tunaye Ima Melody.
Yeah.
Kwa sasa yeye ana dharura hajaja, kwa hiyo tumekuja na msanii mmoja. Yeah, oh, that's it.
Kitu gani kimekufanya Pimbi kuifanya Pimbi Empire iingie kwenye game ya muziki? Maana tunajua Pimbi ni kazi yake ni vichekesho na comedy.
Yeah. Ni kujaribu kuinua vipaji kwa sababu awali mimi nishawahi kuwa msanii wa mziki. Kwa hiyo of course
Ah, Pimbi umeanza. Maana unajua kila unachokizungumza tunajua ni comedy.
nina vichembechembe vya mziki. Kwa hiyo nikaona sio mbaya kuwashika vijana ambao wanajitahidi kujitutumua kama Mgambo hivi na kijana mwingine anaitwa Ima, so tukae mkao wa kula.
Yeah.
Yeah.
Na Mgambo saizi mkakati ukoje sasa? Mnamletaje sokoni?
Mgambo mkakati sasa hivi tunavyozungumza tuna video tumeshafanya, tuna audio tumeshafanya. Kwa hiyo next week tutakuja kuitambulisha hapa hapa.
Yeah. Yeah.
Yeah, lakini tayari ana nyimbo zake ambazo tayari tumeshaziachia kwenye YouTube ambazo tumeshazitambulisha before, ziko YouTube.
Yeah.
Watu wakienda wakiandika Mgambo wanapata kuiangalia video zake ziko mbili ameshatoa, na audio ziko mbili. So wakienda YouTube wakiandika Mgambo Sound ama Mgambo ni Hela wanaweza kupata nyimbo zake mbili. Oh, you talk about Pimbi.
Mm. Mm.
This is Pimbi right here, the president CEO of Pimbi Empire. Wantagwai Zindo Amanda Magaveri. Nigambedi everybody. Mugambo, Mugambo. Yeah!
Ah.
Musanda wenda. Kitu ama piano hicho.
Ndo kinakuja. Kwa hiyo ndo nanotizi.
Tiririka baba.
Tumekutana barabarani,
Aha.
Ah.
sikujui hunijui, eti unanipenda kwenda unataka kuniua.
Aha.
Ya mimi mtoto wa barabarani, jambo ni hela au vipi?
Hatari sana.
Tegemea kitu kinachokuja ni mwage mihela
Moto fire. Hatari.
Kwa hiyo eh?
au vipi? Unajua fujo baba, Mzee wa Mikito,
Yeah.
Umesikia kitu hicho cha mapiano?
lazima nimwage mihela bonge.
Eh, bana nimesikia teaser hiyo.
Sasa si ndo tunakuja kufunga.
Watu wanalalamika wanasemaje? Ah, amapiano ni kama mziki fulani hivi umeshakwisha achana na ni michongo michongo fulani hivi ambayo ni kama inafanya inapoteza dira ya mziki wa kizazi kipya Bongo Flava, kwa maana ya kwamba tuna mziki tushafika sehemu fulani hivi tunatakiwa tukazie, tusogee mbele, lakini amapiano ni kama tunapotea, yani tunafanya kazi za watu, tunawasaidia watu kusogea yani.
Wako sahihi kwa mtazamo wao na kwa misimamo yao, lakini what I believe mimi, mziki ni business. Mziki ni biashara. Kwa hiyo kwa upande wa msanii anaangalia biashara yake inaangukia wapi, na pia anaangalia mashabiki zake wanataka nini. Kwa mfano ukiangalia kwenye maharusi sasa hivi amapiano imeshika nafasi kubwa sana na kwenye kumbi za starehe.
Mm. Mm.
So kwa msanii ambaye anatazama anafanya mziki kama biashara, anaangalia biashara yake inataka nini.
Yeah.
Yeah.
E bana, labda utuambie, umetuambia kuhusiana na ujio wako wa mambo ya series na nini na nini, imekaaje hiyo?
Yeah, kuna tamthilia yangu inakuja inaitwa Zero Brain, nimeshatoa season 1.
Oh.
So saizi tupo kwenye final touch ya season 2.
Mm.
Very soon inaruka Star Times. Yeah.
Tukiachana na kuruka huko, ni kitu gani ambacho kimekufanya urudi kwenye tamthilia?
Kitu kilichonifanya nirudi kwenye tamthilia, kitu cha kwanza mfumo wa DVD umeshakufa, ni kama Plan F.
Mm.
Hata kwa wenzetu Marekani na nchi zingine zilizoendelea kwenye sanaa, DVD ni Plan F. Kwa hiyo mfumo uliobaki sasa hivi ni cinema na kuachia series kwenye TV station mbalimbali. Kwa hiyo hii ndio imekuwa ni njia rahisi ya kuwafikia mashabiki zetu. Sasa hivi watu hawana muda kukaa aweke deki na nini, something like that. Hakuna kitu kama hicho.
Watu sasa hivi wanakaa kwenye ving'amuzi, kwenye TV zao, wanamaliza kila kitu hapo.
Pimbi, kuna mwamba anauliza hivi, Pimbi umeoa au ikoje?
Mimi bana niko single, lakini nisiseme niko single, sijaoa, lakini nina mchumba ambaye
Ngoja. Eh bana Mgambo.
Yeah,
Eh bana, wewe tukutume ukajaribu uaminifu.
no, nina mchumba.
Sema.
chumba naye baba.
Hapana, nina mchumba ambaye tayari nimeshatoa posa, nimeshakubaliwa kila kitu. If God wish, mwaka huu mwezi ujao nitatoa mahari na mwakani nitafunga ndoa. Yeah.
Ukiwa umekaa kaa hivi hivi ukiwa unaangalia hivi hapo hapo sasa, hebu niambie.
Okay.
Mchumba naye ni mfupi kama wewe? Hebu samahani kwanza niulize kitu kimoja. Hivi watu wanakuwa wanakudefine wewe jamaa mfupi sana, unajisikiaje wakizungumzia kima chako?
Mimi I'm happy katika watu ambao hawajisikii vibaya maumbile yao ama vile walivyoumbwa, basi mimi ni mtu wa kwanza. I'm proud kuwa mfupi. Sijutii hata siku moja. Na naona ni advantage ambayo Mungu pia amenipa. Na nilifanya research nikagundua Mungu akikupa madhaifu fulani katika mwili ama sehemu yote ile, kuna advantage ndani yake ameiweka. So kwa maumbile alionipa Mungu haya, ameweka advantage ya kuwa famous na kukubalika na watu, na kila anachokifanya kinakubalika na watu. Na pia ya maumbile haya yamenifanya kuwa rafiki wa kila mtu na ameniondolea maadui. So I'm very proud.
Hivi ukikuta labda kuna kitu kinahitaji kimo kuona mbele alafu kuna umati mkubwa wewe huko nyuma inakuwagaje hapo?
Ndio maana nikaoa, nikachumbia mwanamke ambaye ana kimo zaidi yangu.
Mkeo ni mrefu. Mrefu kiasi gani?
Ya, kwa hiyo hata kwenye kuanika nguo kule atakuwa yeye ni msaada mkubwa sana.
Kwa hiyo ile pisi uliingiaje? Maana ile pisi kwa hiyo unaiangalia juu au ilikuwaje?
Ameelewa tu swaga zangu, ameelewa swaga zangu.
First time una meet nayo ilikuwaje?
First time nilikuwa nimeenda kushuti kwao. Yeah.
Au ulienda kushuti nyumbani kwao?
Nilienda kushuti nyumbani kwao, kwa hiyo urafiki ukawa ule wa kawaida, baadaye ukazaa mahusiano na sasa tumechumbiana. Yeah.
Kwa hiyo mwanzo alikuwa haoni kama wewe ni msanii fulani hivi unamuigizia.
Alikuwa anaona na ilinichukulia muda yeye kuamini kama mimi nina real love kwake. Yeah. Na mimi sikuwa na haraka ya kutaka kumuonyesha kwamba ninahitaji mahusiano ya kimapenzi ya haraka. Nilitake time kumuonyesha kwamba mimi nina malengo kwake na sipo kwa ajili ya kumchezea.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo amekuelewa na umemwelewa.
Amenielewa na nimepeleka barua kwao, wamepokea, wamejibu. Imebaki kazi kwangu kupeleka mahali na if God wish mwezi ujao napeleka, mwakani ndoa tutakualika.
Eh bana, kwanza niulize kitu kimoja. Mara ya kwanza unapeleka posa kwao ilikuwaje? Wao walikuwa wanachukuliaje?
Kwao mimi niseme nina bahati kubwa sana. Nyumbani kwao na huyu msichana wamenipokea vizuri na kila kitu kimeenda vizuri tu kwa kifupi. Yeah.
Hakuna ile sasa huyu jamaa mbona sio wewe mrefu sana afu jamaa mbona tunaona huko.
Hakukuwa kuna changamoto kwa sababu mimi tayari ni maarufu nafahamika. Kwa hiyo anajua kabisa yule bwana ana kimo kifupi lakini ni mtu mzima. So hiyo imesaidia pia kuondoa changamoto.
Tunafahamu kwamba wewe ulikubali hiyo hali na ukaitumia kama advantage kufanyia shughuli zako.
Yeah.
Hakuna situation ambayo ulikutana nayo kabla ile hujakubali kwamba hii situation inaweza ikanipa faida, ukaona da, yaani jamaa ananichukulia mimi hivi, atanijua huyu.
Kwanza mimi nilikuwa najichukia vibaya mno. Yaani nilikuwa mtu hata akiniangalia hapo bado sijajigundua kwamba mimi kumbe ni mgodi.
Ni hela.
Mtu akiniangalia mzee anakuja matusi mfululizo. Unamshangaa nani? Unamwangalia nani? Kwa nini unaniangalia? Yaani nina paniki na usikute mtu hakuniangalia kwa mabaya. Alikuwa ananiangalia labda kwa kuvutiwa na mimi, maumbile yangu na nini. So mimi nilikuwa na paniki. Nilikuwa ni mtu ambaye nachukia vile nilivyoumbwa kuwa mfupi. Lakini baadaye kuna mwalimu wa Kiswahili alikuwa ananifundisha pamoja na wazazi wangu walikuwa hawataki kuonyesha utofauti. Kwa mwalimu alikuwa ananifundisha Kiswahili mimi shuleni, ndio alikuwa ananiambia, no, usijichukie. Ndani yako Mungu kuna kitu amekiweka, na ndio maana ukichunguza
Unamkumbuka jina huyo mwalimu? Anaitwa nani?
Ndamagwa yuko Kigoma.
Yuko wapi?
Bana Ndamagwa, shout out sana kwako mwanangu, umeweza kumsababisha huyu mwamba amekuwa tishio akawa
So akaniambia, wewe kuna kitu Mungu amekuwekea ndani yako, na ndio maana umeona hata hapa shuleni usipoonekana shule nzima itauliza Mea yuko wapi, Mea yuko wapi. My real name ni Mea, achana na Pimbi la kazi. Jina langu kabisa ni Mea.
Mea.
Yeah, so na mwenyewe nikaa naona nikiwa nakosekana shuleni basi nitatembelewa na wanafunzi kibao. Umeelewa? So ile ikanionyesha kwamba kumbe kuna kitu ndani yangu Yeah.
I'm someone yani.
So nikaanza kukifanyia kazi. And now I'm popular.
Uligundua lini unajikubali yani, au ni baada ya kumaliza maliza mambo ya shule ndio ikawa confidence imekuwa kubwa?
Yeah, confidence ilikuwa kubwa baada ya kumaliza maliza mambo ya shule. Yeah.
Na aliyekuingiza kwenye sinema ni nani?
Ni Pastor Miamba.
Kwa hiyo baada huyo ndo alikupa confidence sana, unaweza.
Huyo ndo alinipa confidence na kunipa network na kuniambia you can.
Yes you can.
Yeah, out of that baba yangu pia alinipa confidence, mama yangu na familia kwa ujumla.
Brother from another mother, Pastor Miamba namfahamu sana, huwa anapenda kutia moyo watu mwamba yule. Bana asante.
Mzee wa Mikito Nunu.